Haya mavazi, maana nikisema karibu sana kwenye haya mavazi, karibu kwenye dini ya Uislamu. Najua tuko pamoja. Haya, nitamuita msomaji wa Qur'an ambaye ni Abdurrahman Maalim Ishaq. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما، قال سلام، فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط، إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟ أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة، قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. صدق الله العظيم. Nimesoma aya sura ya 11 kutoka aya 69 mpaka 83. Kwa mwenye kusoma na mwenye kufahamu na kuzingatia, twaomba sote turudi katika hiyo sura. Popote mnaponisikiliza, muangalie maana ya hii sura, kwa sababu ya wakati sitaweza kueleza. Inazungumzia more about hii mambo ambayo inaendelea ya LGBTQ, tahadhari ambayo tunapatia umma, watu wajikinge nayo na watu waende, Wakenya wote warudi katika hizo aya. Sura ya 11 kutoka aya 69 mpaka 83. Barakallahu fikum.
Barakallahu. Nafikiria imekuja kugusa nyoyo zetu. Huyo ni imamu wa Masjid Al-Aqsa Mareba. Matendo hayo kulingana na sura ni mazito na ni magumu, na sasa hivi tuko na msiba mwingine ambao ni wa njaa, ukame. Kwa hivyo yakiendelea na hayo mengine tumezikwa kabisa. Haya, tamwita Sheikh Sahih kalmatul amn wassalam bi thalatha daqaiq, amani na usalama. Hakuna jambo linaweza kuendelea ikiwa hakuna amani. Lazima usalama upatikane na amani ipatikane, ndio tuweze kupata maendeleo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nafikiri mmesikia topic imefungwa, nizungumzie tu vipi kutakuwa na amani, na kwa vile tuko na mzee wetu, Waswahili wanasema penye wazee hapaharibiki jambo. Kwa vile tuko na mzee Raila ambaye sote twamwita baba, kwa hivyo tutarajia hakutaharibika jambo. Katika Uislamu na katika dini nyingine ambazo zote zinamtambua Nabii Ibrahim, utakuta kwamba Nabii Ibrahim katika mambo mazito aliyokuja nayo kwanza ni amani. Na Ibrahim alimwomba Mungu akamwambia, Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat. Utaona kwamba Nabii Ibrahim kitu cha kwanza aliomba amani ya sehemu, kisha ndiyo ikafuatiliwa na jambo la riziki ambayo ni chakula. Na vile vile mzee Raila, manake tuko na yeye, lazima tumuingize na yeye katika mazungumzo, ni kwamba sote tutakuta anapozungumza mazungumzo yake muhimu si yeye kama yeye, anazungumza vipi wananchi watapata amani, wasisumbuliwe na wezi ama askari ama wengineo, vipi watapata chakula ili wasife na njaa, Na jambo lingine ambalo nimemsikia akilizungumzia ni kuhusu nyumba na rent. Nafikiri tutakubaliana katika mambo hayo. Ni kana kwamba ameisoma ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba man asbaha minkum, akataja mambo matatu: man asbaha minkum aminan fi sirbihi, alafu akasema muafan fi jasadihi wa indahu qutu yaumihi fakaannama hiza lahu dunya. Mtume Muhammad amesema mtu yoyote atakayeamka katika nyinyi ana amani katika nyumba yake, katika sehemu anayoishi, environment yake kuna amani, hakuna vita, hakuna hofu. Na jambo la pili, ana afya katika mwili wake. Jambo la tatu, ana kitu cha kula katika siku yake hiyo. Mtume Muhammad anatufundisha ni kana kwamba mtu huyo amepewa dunia nzima na viliyoko ndani yake. Na ndio sote tunatafuta, hakuna anayeishi isipokuwa anatafuta hayo mambo matatu. Vipi atakuwa na mahali mzuri pa kuweka kichwa chake kulala? Vipi atakuwa na chakula kizuri apate kula, mwili wake upate nguvu? Na vipi atakuwa na afya? Na huo ndio mzigo ambao baba ameubeba, Mwenyezi Mungu amwafikie kuutimiza. Tumwombee Mungu ampe afya yeye na amwezeshe kulitekeleza jambo kama hilo. Aya zilizosomwa ni miongoni dakika tatu. Aya zilizosomwa zinazungumzia msiba ambao kwamba haujatuingia na Mungu asiufikishe, unataka kuletwa katika fikra za wale ambao kwamba itakuwa bado akili zao ni ndogo, wenye akili timamu hawawezi kukubali. Nimejaribu kusoma upande wa huku na wa huku kuhusu suala hilo, nimekuta hata ndani ya Biblia limekataza jambo kama hilo. Na ajabu utakuta ndani ya Biblia wanasema adhabu ya mwenye kufanya tendo kama hilo la mume kwa mume kama anavyofanya na mwanamke. Hii ndio statement imekuja ndani ya Bible kwamba mwanamume atakapofanya vile anavyofanya na kama anavyofanya na mwanamke kwa mwanamume mwenzake, basi huwa anafaa tiwe ndani ya moto achomwe. Sasa la ajabu utakuta wale ambao kwamba walikuwa wakisema baba haendi kanisani ama anakataa maombi, wao wanafanya maombi, wao ndio wanataka kulipitisha hilo na kanisa yenyewe inakataa mambo hayo. Mwenyezi Mungu atuongoze sote tulioko hapa, amsaidie baba kutekeleza malengo yake na yetu, na atujalie amani katika nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Siongezi kitu kwa sababu mnajua ni yapi yanayofanya mume na mke. Siongezi. Kuna mtu hajui hapa? Haya, nitamwita Sheikh Salim Charo azungumzie atahania inshallah. Karibu sana, sababu utajua mwenyewe utaiweka namna gani inshallah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Right Honorable Raila Odinga, Honorable Senator, former CS Eugene Wamalwa na mzee wetu Jeremiah Kioni, and all protocol observed. Dear respected Imams, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitasoma your statement. I'm humbled to be here with you all today. We have gathered in prayer and solidarity as citizens of this country. We are all aware of the challenges facing our communities, our countries, and our world. We see the suffering of the marginalized and the injustices, corruption, high cost of living, and the threats to the values and morals of our society. In these trying times, we need to draw our strength and inspiration from our faith and from each other. We need to remind ourselves of the values and principles that guide us and renew our commitment to justice, compassion, and equality. The rise of immoralities in the society, individuals and communities must work together to promote ethical values, social responsibility, and accountability. This can be achieved through education, community outreach, and promotion of positive role models and examples, as we've seen what Right Honorable has been doing. By working together to bring strong moral foundation, and we create a healthier, more compassionate, and more just society for everyone. As Imams drawn from Nairobi County, we condemn in strongest terms the ruling by the Supreme Court of Kenya, allowing this immoral behavior and the activities of the LGBTQ in Kenya. We work and work together with you to fight for the well-being of all Kenyans. Shukran.
Barakallahu fikum. Bila kuchukua wakati, kuna mambo ya ukweli, msimamo wa ukweli. Tamuita Sheikh Ibrahim Ali. Sheikh Ibrahim Ali Hilo, karibu Sheikh. Istiqama wasidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Kwa majina venye mmesikia naitwa Ibrahim Ali Hilo. Mimi ni mkazi na mzaliwa wa Homa Bay County. Ningeomba dakika moja ndugu zangu Waislamu niweze kuenda Kisumu niongee na baba. Shukran. Erokamano jatelo, an nyinga en Ibrahim Ali Hilo. An onyuola Homa Bay, adongo Homa Bay, asomo Homa Bay. Koro wan jo Islam, gima wan go to wang'eyo imbe ni ichung' gi haki. Ichung' gi gima iluongo ni istiqama, to istiqama ka translate en Arabic language, ochung' ne wach haki. In wang'eyi muda mrefu, ok en kawuono, chakre chon, to wan jo Islam wan be wachunga gi haki. Sani piny tek kodwa baba. Piny oridore ma wan kuma wanyoso wiwa onge. Ng'ama nwang'eyo ni nya chung' kodwa en in, to jogo osetimeni timbe juogi, timbe madongo dongo. Wan gima hakikisha ni baba, miwa ndara minyisa ni luwa luwa kaw, wan kodi baba. Mano hakikisho mamiyi kaka jo Islam community, kaka jo Islam te mantie e pinyni. An apani asebedo kodi e mkutano mathin Homa Bay gi Mbita, but pok ayudo thuolo manya chung' kodi achiel kuom achiel. About haki, baba wan warito arita mondo igonwa firimbi. Nyiswa nikech piny sani tek oridore kabisa. Oridore kodwa, obed ni in gi mwandu, ionge mwandu, in onyalo biro, in abang' chieth baba, ji hinyore. Koro warito ni mondo inyiswa ni baba mae ndara, luwa luwa ka to wan kodi. Shukran, jazakumullah khair.
Takbir. Kwa hivyo kumbe amekuja kupeana ujumbe kwa baba peke yake. Nilikuwa ninajua. Sawa, inshallah. Sheikh Anwar, nakuomba ufike mbele tuzungumzie kwa hizo dakika zako tatu kuhusiana na ukweli, truth na istiqama.
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Nitazungumzia ukweli kwa sababu baba ni mtu wa kweli na Waislamu ni watu wa kweli, ama sio hivyo? Kwa kuwa sote ni watu wa kweli, nimekumbuka andiko katika Biblia Yohana 18:22 inasema, Ifuateni kweli, kwa maana kweli itaweka huru. So tukitaka kuwa na uhuru lazima tuifate kweli, na ukweli ni kushikamana pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza wa'tasimu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, njia ya Mungu kwa pamoja. Na tukishikamana tunaweza tukapinga batili na tukashikamana katika haki na kweli, ama sio hivyo? Ndivyo. Na moja katika batili ambayo Waislamu na wasiokuwa Waislamu wamewajibika kushikamana kupinga kwa umoja ni masala ya LGBTQ, yani masala ya lesbianism, gayism, bisexual na transgender. Masala hayo ni muungano wa wafedhuli, yaani ushaona wafedhuli wameshikana wakaungana kwa ajili ya kuleta uasherati katika ardhi. Mambo haya yamekataliwa katika Qur'ani, yamekataliwa katika hadithi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkimwona mtu anafanya tabia ya qaumu Lut, anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi? Faqtulu waueni al-maf'ul wal fa'il wal maf'ul, waueni yule anayefanya ya kitendo na aliyefanyiwa, sawa sawa na kitabu cha Biblia ambayo inasema hivi katika kitabu cha Walawi 20:13, mtu mume akilala na mtu mume kama anavyolala na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa. Ndio inavyosema Biblia. So wote wawili hawa, yani katika Biblia na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, wako na kitu inaitwa death penalty. So ni serious crime, ni haki ya kimsingi inapigwa vita. Kwa ufupi, baba, tunakuomba hawa Waislamu wote watakuunga mkono, tusaidie kupinga masala haya machafu yanayotakikana kuingizwa katika mujtamaa. Baba, nafikiri hiyo utatuunga mkono. Tunaomba kabisa utusaidie kwa hilo. Hilo wameungana Waislamu na wasiokuwa Waislamu kupinga uchafu huu. Ingawa tunapingana katika imani, lakini uchafu huu ina madhara kote kote, ama haina madhara kote kote, ina madhara kote kote. Sidhani kama ni busara ati wazee wawili wanaondoka wanaenda kuposea kijana yao mume. Mtihani sana. Man and woman wanaweza kuwa united, lakini man and man wanaweza kuwa man united? Haiwezekani, haiwezekani. It cannot. Hiyo hata akili ya binadamu haingii. Kwa hivyo tushikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupinga jambo hili. Ni jambo la kusikitisha. Mimi namfurahia baba, ashakaribia katika Uislamu kitambo, signal ashawapa, ashavaa kofia, bado kutawala tu. Ashawapa signal kitambo kwamba mimi niko na nyinyi, ashavaa kofia, kilichobaki ni kutawala. Na akishatawala tuko pamoja, hatuko pamoja? Tuko pamoja. Mtu yoyote atakayeunga maslahi ya Waislamu yuko pamoja na Waislamu, ama hayuko pamoja na Waislamu? Mtu yoyote atakayepinga maslahi ya umma huu ako mbali na sisi, ama hayuko mbali na sisi? Yuko mbali na sisi. Kwa ufupi, tushikamaneni katika haki, tushikamaneni katika kweli, kwa sababu ni faradhi katika kushikamana masala hayo. Hayo tayari yashafika mbali, yameshapitishwa, wakuwe na freedom ya association, na hiyo freedom ya association ni marufuku. Kwa sababu gani? Huwezi kusema waizi wa associate watengeze kundi yao wa register, wakati kuiba ni marufuku. Inawezekana? Unasema LGBTQ action yenyewe ni marufuku, lakini wao waungane. Inaingia akilini? Hiyo ni kama backdoor inatumika, mlango wa nyuma kwa ajili ya kuharibu mujtamaa. Kwa ufupi, tunakuomba baba, wewe ni kiongozi na wale walioko pamoja na wewe, shikamana na Waislamu kwa masala haya, ama sio hivyo? Pili, hao waliokutana hapa wote ni viongozi, wote ni viongozi, maimamu na manaibu imamu na viongozi wa misikiti na wahubiri, ama sio hivyo? Hivyo hawa ni viongozi. Mimi ningekuomba baba, Uwapatie recognition hawa viongozi, recognition, uwapatie maximum recognition. Ukiangalia upande wa pili wanapewa sana manaswara peke yao recognition. Hapa hawa pia wapate recognition. Hawa ndio wanaotangaza amani, hawa ndio wanaotangaza ukweli, na hawa ni viongozi kama wewe. Na viongozi wawili wakishikana, mambo yatakuwa sawa ama haikui sawa? Yatakuwa sawa. Kama viongozi walivyokutambua, watambue. Na mimi nafikiri kuanzia hapo sasa itakuwa nimefikia kikomo. Tunakushukuru baba, karibu na ndugu yetu pia tunamkaribisha, anaitwa Bwana wa Mujin wa Malwa, karibu katika Uislamu, na ndugu yetu mwingine pale, na wote tunawakaribisheni. Sawa sio sawa? Shukran.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Takbir. Tamwita Sheikh Aidi Yusuf Maruf atuzungumzie baraka huwa zinakuwa pamoja na watu wazima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana baba inji amjamboni. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasallam wa ba'd. Kwamba baraka ni neno lenye blessing. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni mwenye baraka na amefungamanisha baraka na watu. Tuambia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, albarakatu maa akabirikum, baraka imefungamanishwa na wale watu wazima, wazee wenu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataje wazee? Kwamba pale kuna mzee ni mtu amesubiri, amevumilia, ameona mbali. Akiniangalia mimi hivi anaweza kuwa ananiona miaka 10 mbele yangu ya maisha nitaenda vipi. Kwa ajili hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albarakatu maa akabirikum, baraka imefungamanishwa pamoja na wale wazee. Baba ni kilima kikubwa na ni jina la Kiswahili. Ndani ya Qur'ani imeweza kutajwa na imetajwa pia katika hadithi. Tunaambiwa katika mashairi maneno haya mazuri, asema ya rabbana ya dhal karam ya wahiban kulla ni'am hadha abi ni'ma al-abu min ajlina kam yat'abu wa ummuna man mithluha fi fadliha, mpaka mwisho wa mashairi haya kwamba ewe Mola, ewe mkarimu, hadha abi, huyu ni baba, ni'ma al-abu ni neema ya kuwa na baba kama huyu, amefungwa kwa ajili yetu, ameteswa kwa ajili ya nchi hii. Sisi pia Waislamu, uhuru huu unaona watu wanasimama kuzungumza, ni mtetezi amesimamia yeye. Na huu ukombozi watoka miaka 63 ya nchi yetu, ukombozi wa pili wa 1992 na ukombozi wa liberation ya tatu wa 2023 ni huu ambao kwamba uko mbele yake. Neema al-abu kam yatabu, ni neema ya baba huyu, ni ngapi amepata tabu, min ajlina, kwa sababu yetu, kwa sababu yetu amepata tabu. Mwisho wa maombi ya dua hii tunasema barikhuma, Mola wabarikiwe hawa wawili, yani baba na mama, wahfadhhuma, na wahifadhi, dauman lama, daima kwetu sisi. Hao umeona mbele yako, naomba waite kwa siku kama hii, wapate nafasi za haji, watembelee katika miji yao, wasikie raha kuona umefungua institution pia za institution za Kiislamu. Kuna misikiti zinafunguliwa, kuna madarasa zinafunguliwa, kuna shule za Kiislamu zinafunguliwa. Katika mambo wanayofanya utetezi katika misikiti yao, pia ushiriki pamoja na wao, watafurahia sana jambo kama hili, na ni jambo tutafurahi sana. Hatuna mengi, ni haya kwa machache, tunakwambia asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Takbir. Kwa kuwa malengo ya kuja hapa ni dua, ndio chombo cha pekee, adduau mukhu ibada. Kwa hiyo nitamuita Shekhe Muhana ili aje aombe dua Sote tukusanyishe nyoyo zetu pahala pamoja kumwelekea Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, ili aje atuwekee dua, halafu twende kwenye stage nyingine ya pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kuzungumza chochote, nafikiri ni muda sasa umefika wa kumwombea dua kipenzi chetu ambaye nafikiri hapa tuko mababa wengi, lakini katika nchi hii baba ni mmoja wa nchi hii ambaye si mwingine ni mzee wetu Raila Amolo Odinga, na amekuwa mtetezi wa wanyonge, amekuwa mtetezi katika kutupambania, na hili liko wazi siku zote. Kwa hiyo mtu wa namna hii ni mtu ambaye tunatakiwa tumshikilie kwa nguvu na tunatakiwa tumsapoti katika harakati zake. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha akisema, man ataa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, mtu yeyote akiwaleteni jambo jema, ikiwa kuna kitu kibaya kinafanyika alafu yeye ndio mtetezi, basi tumlipe. Ikiwa tuna cha kumlipa, basi tumwombee dua. Nafikiri ni fursa muhimu sana hii tukamwombea dua, kutokamana na ubaba wake katika nchi hii ndio umemfanya anapigwa vita sana. Kwa hiyo ili aweze kusimama imara, ili aweze kututetea, basi tufungue nyoyo zetu kwa ikhlas na tumwombee Mungu, Mwenyezi Mungu atuwekee na Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kupambana insha Allah. Kila mmoja awe hadhir, tuombe dua insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, tunakuomba ya Rabbi umjalie hikma na busara kiongozi wetu, mzee wetu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako umjalie maisha marefu, umjalie umri mrefu wenye kheri na baraka. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako ya Rabbi umjalie nguvu katika jitihada zake, umjalie nguvu katika harakati zake, ili tupate kuneemeka kupitia busara zake. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako umuhifadhi, umkinge na kila aina ya maadui wanaompiga vita usiku na mchana. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako umuhifadhi na kila aina ya mahasidi wasiomtakia kheri. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako, kwa utukufu wako utujalie amani na salama katika nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako na kwa utukufu wako ya Rabbi utuondoshee kila aina ya balaa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako na kwa utukufu wako utuondoshee ukame na hali ngumu za kimaisha katika nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako na kwa utukufu wako utujalie kila la kheri katika nchi yetu hii. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako na kwa utukufu wako utujalie neema ya chakula na utujalie mvua zenye kheri. Ya Rabbi, kwa uwezo wako na kwa utukufu wako tumeanza kikao hiki kwa kheri, basi tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu ujalie tukimalize kwa kheri. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pengine nitasema